Kinywa chako mwambie Mungu, sema na moyo wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watoto wako wote uliowaita ambao umewakusanya katika nyumba hii na hata wale wanaotusikia baadaye. Ninawafunika watoto wako kwa damu yako ya thamani. Asante kwa sababu wewe umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni ahadi yako ya kweli kwamba utatupumzisha, na ninajua ya kwamba unaweza kutupumzisha mizigo yetu. Wewe unayebeba uzito wa dunia hauachi kutubeba hata sisi. Yule Mungu unayebeba uzito wa dunia utatubeba hata sasa. Ninaomba wabariki watoto wako wote waliofika katika nyumba hii, na upende kusema na kanisa lako waziwazi. Useme na kila mtu, useme na kijana, useme na mtoto, useme na mzee, useme na kila mtu. Tena useme nasi Mungu wetu, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, useme nasi tukusikie. Heshima na utukufu na nguvu na mamlaka zina wewe. Tunasimama kinyume na roho ya mpinga Kristo na maroho yote ya uasi tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Sema nasi sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu awabariki sana praise team. Natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kabisa, na moyo wangu unasikia kunyenyekea sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ameipanga siku ya kipekee katika maisha yetu. Ninawashukuru ninyi wote pia kwa kuja kanisani katika ibada hii. Moyo wangu unanyenyekea sana Mchungaji Mbowe kukushukuru kwa kunikaribisha katika usharika huu wa Kipawa. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki ibada ya Jumapili hapa, lakini nimewahi kuhubiri mkutano wa Injili hapo nje siku za katikati ya juma. Nilikuja tu kuhubiri kwa siku mbili au tatu hivi, nakumbuka wakati wa Mchungaji Mgaya. Lakini kushiriki ibada na kuvaa joho leo ni mara ya kwanza tangu dunia imeumbwa. Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana na kushukuru sana kwa mara nyingine Mchungaji Mbowe kwa kupenda kunialika. Mheshimiwa Mchungaji Mbowe ni mchungaji ambaye amenitangulia katika usharika wa Kijitonyama. Kwa hiyo ni mchungaji senior kwangu, ni mchungaji ninayemheshimu sana sana sana, pamoja na mke wake Mchungaji Dr. Hoise Mbowe. Ni wachungaji ninaowaheshimu sana katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa hiyo alinipangia leo nije hapa, na kwa sababu amepanga, na mkubwa akishapanga amepanga, na kwa kuwa mkubwa amesema nimekuja. Mungu akubariki sana. Tungepigia mchungaji makofi. Na mchungaji mzuri sana, na mchungaji mzuri sana, na Mungu awabariki, mumtumie wakati huu ambao yuko hapa pamoja nanyi. Mna mchungaji wa baraka anayewapenda na ni mchungaji hasa mchungaji wa kondoo. Mungu akubariki sana mchungaji. Ninatumia fursa hii kuwapongeza wote wa usharika huu wa Kipawa kwa kazi kubwa ya ujenzi ambayo inaendelea. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Jengo hili litakapokamilika, nimeliangalia nikalizoom, huenda litakuwa la kwanza katika dayosisi hii ya Mashariki na Pwani kwa ukubwa na kwa uzuri, kwa ukubwa na kwa uzuri, na linaendana sawa sawa na upanuzi wa airport hapo. Yaani huo uwanja unavyopanuka na ninyi mmepanuka vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza, na kwa kweli wengine tukiwa tuna safari zetu za nje tunakuja kusali hapa kwanza, alafu ndio tunaenda airport kupanda mpipa. Bwana wabariki sana na ninawapongeza. Naomba tujipigie makofi mengi ya shangwe kabisa, na Mungu awabariki sana. Mmefanya kazi kubwa, wale wote mliokuwepo hapa tangu siku ya kwanza ya uasisi. Nimewahi kufika hapa pia tukiongozana na Baba Askofu, lakini kwa jumuiya ya kichungaji kwa ajili ya harambee siku ya uwekaji wa jiwe la pembe, lakini sikuwa nimeliacha likiwa kubwa na limependeza kwa tule ndio mlikuwa mnaweka nguzo. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana sana. Ninawaletea salamu nyingi kutoka Kijitonyama, usharika wenu wa Kijitonyama, na nitumie fursa hii pia kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuwaletea salamu kutoka baraza la wazee na kutoka ofisi yangu ya kichungaji. Watumishi pamoja na baraza wanawasalimia kama ambavyo mmepokea kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Macha.
Na nitumie fursa hii pia kumshukuru Dr. Macha kwa kukubali alipoteuliwa na baraza kunisindikiza. Imeleta heshima kubwa, lakini pia tumeonekana pia katikati ya watu wa Kipawa kwamba baraza letu lina umoja, na kwa hili linaleta baraka pia pale alipotoa sadaka. Jamani, unajua pia ukija mahali panajengwa usijikaushe kaushe. Kwa hiyo ninakushukuru sana Dr. Macha, Mungu akubariki na Mungu aibariki kazi ya mikono yako na sadaka yako pia. Wote wametambulishwa, lakini nao vijana wawili hapa, Isaac pamoja na Frank. Isaac na Frank wao wanashughulika na masuala ya video production. Kwa hiyo baada ya hapa mtaweza kupata ibada hii kwenye YouTube line yetu au TV online. Baadaye tu ukiingia kwenye YouTube ukiclick Eliona Kimaro utaona hiyo YouTube na TV online, na ibada hii itakuwepo hapa, na ndugu yako aliyeko popote duniani anaweza akaifuatilia ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo yule anayeshoot kule ni Frank na huyu mwingine anaitwa Isaac, sijui labda anaendelea na huduma nyingine. Asante. Lakini ninatumia fursa hii kuwaletea salamu kutoka familia yangu, mama mchungaji, yeye leo ameshindwa kuja pamoja nasi. Yeye ni nurse officer wa Muhimbili na yuko kwenye huduma yake ya kitabibu huko Muhimbili na hakuweza kushiriki pamoja nasi katika ibada hii, lakini anawaletea salamu nyingi. Bwana asifiwe. Basi kwa salamu hizo, ni kwa vile profesa aliyenifundisha public speaking aliniambia, unapokwenda mahali ambako ni mara ya kwanza, wape watu dakika 1, 2, 3 za kukuaju, za kukujaji, mwembamba, ni sauti lake limepinda. Wanajua mmeniaju sana tangu nimesimama hapa mpaka sasa. Hebu turudishe ibada, mawazo yetu katika ibada. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ambalo nimesukumwa na kutumwa na Roho Mtakatifu katika ibada hii ni lile lile linalozungumzia juu ya majaribu, lakini katika teksti inayotoka kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4, tasoma mistari 7 ya mwanzoni. Wafalme wa Pili mlango wa 4, tasoma mistari 7 ya mwanzoni. Wafalme wa Pili mlango wa 4, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, na mimi nawatangulia kusoma tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na neno la Mungu lasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kama Biblia hiyo ni ya kwako na una ruhusa na authority ya kumaka, naomba umaki pale, vyombo vitupu wala usitake vichache, vyombo vitupu wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, mafuta yakakoma. Nataka tena uandalaini pale. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, mafuta yakakoma. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, Elisha akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia ukayatumie wewe na watoto wako. Amen. Tuombe tena. Baba, asante kwa sababu ya neno lako saa hii ya sasa. Ulitakase na ututakase kwa damu yako ya thamani, ili masikio yetu ya rohoni yapate kufunguliwa. Tunakemea roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Sema na mioyo yetu, Mungu wa rehema, useme nasi, mioyo yetu inakuonea kiu na shauku kuu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo tatumia dakika chache nilizopewa kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Najua leo tunapaswa kutafakari theologically juu ya majaribu, lakini nimeona vyema kutumia andiko hili katika siku hii ya leo kuona namna ambavyo Mungu anaweza kuondoa jaribu kubwa lililokushinda akili. Na kwa kweli jaribu haliwi jaribu mpaka utakapokuwa umeshindwa kabisa. Akili yako inapofika mwisho ndipo ambako tunasema hilo ndio jaribu. Na akili yako inapofika mwisho ndipo Mungu wetu anapojitwalia utukufu na kusimama. Ni kwa habari ya huyu mwanamke mjane aliyebaki katika ujane na akabaki na madeni kiwango cha watoto wake wawili walikuwa wameshaandaliwa siku ya kupigwa mnada, na ni kama kesho yake wanapigwa mnada kwa sababu ndio asset pekee iliyokuwa imebaki katika nyumba yake. Hawa watoto, mume wake alikuwa ni mtumishi wa kanisa na alikuwa anatumika na Elisha, na akakopa kwa wale wanaokopesha kwa riba au benki leo tungesema, au vikoba au SACCOS. Na yule mwanaume deni likamtesa, akapata msongo wa mawazo mpaka akafa, kwa sababu alibeba mzigo peke yake. Hakupata au hakuona sababu ya kumbebesha Mungu mzigo aliyokuwa nao. Jaribu likamua mume wake, akafa kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya deni lililomsugua kwa muda mrefu. Akafa kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, akafa akiwa mikononi mwa Elisha. Kanisa lilipanga siku ya ibada, na unajua kwa historia wanadamu wanashiriki sana kwenye ibada kuliko matatizo ya mtu akiwa hai. Mtu anaweza kusafiri kwenda Bukoba kwenda kuzika, lakini hakwenda Muhimbili mahali pa kulipa tu 500 ya nauli, au akiamua kutembea kwa mguu kumpelekea mgonjwa uji, lakini atakwenda Bukoba Kanyigo kwa ndege kwenda kuzika. Kwa hiyo hawa watu wakaandaa mazishi ya huyu jamaa na wakanunua mafuta nzuri ya marhamu. Biblia inasema ndio actually alitumika kupaka miili ya maiti au miili ya wafu badala ya mochwari, kwa sababu hapakuwa na teknolojia wakati ule. Na watheolojia wanasema wakampaka mafuta ya marhamu, wakaandaa ibada yake ya mazishi, akazikwa. Na alipokwisha kuzikwa, deni lake lilibaki pale pale, na inaonekana huyu mama mjane akabaki na matatizo makubwa kuliko hata wakati ule ambako mume wake alikuwepo. Ndipo akaamka alfajiri moja na mapema akaenda, kwa sababu ya wito wa neno la Mungu unaosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na mimi ninajua kama tumekuja katika ibada hii, haijalishi mzigo ambao tumebeba, lakini hautaondoka na mzigo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Kwa hiyo huyu mama akaenda kwa Elisha, na alipofika kwa Elisha, Elisha akamwambia, akamkumbusha Elisha kwamba huyu alikuwa ni mtumishi shemasi, mwinjilisti katika madhabahu yako, na unajua ya kwamba alikuwa na deni, na deni hili limemuua, amekufa mume wangu na watoto wangu wawili wavulana, watoto wa pekee, wanaenda kunadiwa na wanauzwa kwa sababu sina cha kulipa. Ndipo Elisha akamuuliza, una nini? Kwanza nikufanyie nini? Moja. Mbili, una nini nyumbani?
Yule mwanamke akamwambia, mtumishi wako sina kitu chochote ila nusu ya chupa ya mafuta. Na mimi nataka nianzie hapo kwenye chupa ya mafuta. Chupa hii ya mafuta ni ile marhamu, na hii marhamu ni perfume inayowekwa kwenye jeneza la marehemu. Ni kama ile perfume ambayo inawekwa kwenye jeneza la marehemu, na hatujawahi kuona mtu mwanafamilia akibaki na perfume ya marehemu, na kwa kweli ukichukua tutakushangaa. Lakini huyu mama alijiuliza mahesabu wakati mume wake anaagwa. Kafa kweli, kamwachia watoto, kamwachia na deni, na perfume aende nayo. Kwa hiyo wakati anaaga na huku analia na wanawake wanambembeleza taratibu, akapitisha mkono kwenye jeneza mpaka akapata kile kichupa cha perfume ya Mariamu na akakisunda kwenye brazia. Na wale wanafikiri kwamba ni uchungu unapanda naye, kumbe anahifadhi kwamba hauwezi kuondoka uniachie madeni na perfume uondoke nayo. Unaweza kuona namna ambavyo huyo mwanamke alikuwa amepinda kuliko watu wote mliokuwa hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ndio maana nataka niseme jaribu haliwezi kukujia kirahisi na ukabaki tu katika mazingira yako ya kawaida na ukafikiri ya kwamba pale ambako akili zako zinafika mwisho, Mungu ndiko ambako anaanzia. Na katika wote mliokuwa hapa hakuna mtu aliyewahi kupata matatizo makubwa mpaka akabaki na perfume ya marehemu. Kama yuko hapa na aseme sasa, kama hayupo na anyamaze milele. Ndio maana nakwambia usijifanye una matatizo. Kuna wenye matatizo, wewe haujambo. Kuna watu wana shida duniani, wewe haujambo. Kuna watu mnaulizia viatu, kuna wengine wanaulizia miguu. Na waambieni hivi leo, hakuna mtu aliyekuwa na taabu kuliko ya huyu mwanamke ambaye amefika katika ibada hii ya leo. Lakini taabu ya huyu mwanamke ambaye alibaki na chupa ya mafuta ya mabaki ya marehemu, perfume, marhamu ya nadro safi ya thamani ambayo Yesu Kristo alipakwa na Mariamu, na alipakwa marhamu na Mariamu ambaye ni dada yake Lazaro, mpaka Yuda akalalamika akasema, nani amekivunja kibweta hiki cha thamani namna hii? Mbona wasingeuza wakapewa maskini? Halafu Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia Yuda, maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Kwa hiyo mwacheni huyu mwanamke wala msimtaabishe, amefanya jambo la thamani. Tazama, ataiweka marhamu hiyo tayari kwa maziko yangu. Na siku ile ya kwenda kwenye kaburi la Yesu, alfajiri na mapema ile siku ya Jumapili, walibeba mabaki ya ile perfume, marhamu ya nardo safi ile ile iliyokuwa Yuda alinung'unika, waliondoka nayo kwenda kuupaka mwili wa Yesu. Ni mafuta ya thamani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Sasa huyu mwanamke akabaki na hiyo chupa ambayo ni nusu, lakini anaenda kumuuzia marehemu nani? Anaenda kuuza kwa nani? Nani ambaye anaweza kuchukua hiyo nusu ya mafuta? Ni ya thamani sana, lakini ni robo mabaki aliyokuwa nayo ndani, na anajaribu la madeni yaliyopitiliza, madeni yaliyopitiliza kiwango cha mtoto, watoto wake wawili kuuzwa. Mabibi na mabwana, katika wito wangu wa kichungaji nina kazi moja duniani ya kubadilisha mindset za watu. Haleluya. Na kwa muda huu mfupi kabisa tapenda kufundisha mambo kadhaa ambayo tahitimisha na maombi hapa. Najua siwezi kumaliza yote mchungaji, lakini nitajaribu kusummarize machache tu ili tuweze kupata nafasi ya maombi. Kwanza, katikati yetu hapa kuna watu ambao unajaribu kubwa na una mahangaiko makubwa na huna majibu ya hilo jaribu. Acha nikuambie tu kwa nguvu ya neno la Bwana, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, hilo jaribu lako utalishinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya. Lakini wapo watu ambao wana financial crisis, wana msukosuko mkubwa wa kiuchumi na wamefika katika ibada hii na wana mahangaiko juu ya business yao, wana mahangaiko juu ya biashara yao. Wengine hata wana vitu wamechukua viko store hawauzi.
Elisha akamwambia yule mwanamke, mafuta yamejaa mapipa, lakini nenda kayauze, kwa maana na kibali cha kuuza hapa kipo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia Jumatatu biashara zilizokuwa zimesimama acha zikasonge mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini wapo ambao wana burden, wana mzigo wa madeni na wanakuja kwenye ibada na umefika kwenye ibada hii na una mzigo mkubwa wa madeni, haujalemewa. Wengine wameambiwa nyumba zinauzwa, una msukosuko wa kiuchumi na wa kifedha, financial crisis, economic crisis. Lakini kwa neno la Bwana acha Mungu akakutoe katika jaribu hilo. Sasa nitafundisha kabla sijahubiri, na nitafundisha kanuni moja ya kiuchumi. Na lakini naona kuna vijana wengi wako hapa ambao ninawaonea shauku, na kwa kweli Mchungaji Mbowe, nilikuwa nina usongo wa kuja hapa na nina usongo na wewe. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji ana usongo na wewe. Yaani nina usongo kweli kweli, na siwezi kuondoka hapa unless otherwise angalau neno la Mungu ambalo ameliweka kwenye moyo wangu lipate kubadilisha maisha yako. Wangapi wako tayari kuingia kwenye darasa fupi hapa? Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, nataka kufundisha kitu kikubwa kabisa ambacho ni principle ya kiuchumi, principle ya kiuchumi. Na hapa labda nitazungumza na kuweka briefing tu ya religious economy. Ukisoma hii text nzima ni kingdom economy, ni religious economy, ni uchumi katika Biblia. Mtu aliyekuwa na madeni lukuki, mume amekufa, lakini mwanamke anatumia ndani ya dakika chache kubadilisha uchumi wa familia, huzuni ya familia na kuondoa msiba wa familia kupitia kwenye madhabahu. Haleluya. Mume wake alikaa kwenye hiyo madhabahu miaka mingi mpaka akafa. I'm very sorry wanaume wenzangu, na mimi ni mwanaume vile vile, na mimi niko hapo kwenye madhabahu. Alikaa kwenye hiyo madhabahu even death, na akafa na stress ya madeni na hakuweza kuliondoa deni. Lakini mwanamke alikuja siku moja na akaliondoa deni na akaondoa matatizo kwenye familia. Mwanaume alikaa hapo kwa miaka mpaka akafa, lakini mwanamke kwa siku moja akaondoa tatizo. Kama kuna wanawake hapa wangepiga makofi yanayoeleweka. Hamna baba mwenye nyumba, kuna mama mwenye nyumba. Haleluya! Namna gani unaijia madhabahu ya Bwana? Huyo mwanaume alikaa tu hapa, unaongoza liturujia, amekopa. Na mimi nataka nikwambie, hata kama unanena kwa lugha unaweza ukafa na madeni. Hata kama umeokoka, hata kama ni mchungaji, unaweza ukafa na madeni. Lakini nataka niwaambie, kwenye madhabahu hii leo na katika madhabahu hii ambayo Mungu amewasimamishia ninyi wa usharika huu wa Kipawa, hapa Kipawa pana vipawa. Haleluya! Kwa hiyo nitapenda kufundisha mambo machache kama principle au sheria za kiuchumi ambazo huyu mwanamke alipofika kwa Elisha madhabahu ili apply. Na naomba tusikilizane sawa sawa, manake tukizungumza kila siku, najua tumefika mahali tunasema hatutawaambia washarika siku zote toeni sadaka, kila siku toeni sadaka. No, tutawapa na nyavu waende wakavue samaki. Wako wapi watu wanaotaka kupokea nyavu zao hapa? Wangeinua mikono yao kumpigia Bwana makofi. Haleluya. Nafundisha jambo la kiuchumi hapa kwa dakika chache. Kwanza nataka kufundisha juu ya principle inayosema more demand more supply, au demand and supply. More demand more supply. No demand no supply. Yaani kiwango kikubwa cha mahitaji kinasababisha kiwango kikubwa cha usambazaji. Kadiri uhitaji ulivyo mkubwa ndivyo na usambazaji ulivyo mkubwa. Kwa hiyo hicho ni Kiswahili sasa. Lakini sasa Kiswahili, hata mahakama za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeshindwa kutumia Kiswahili. Kiswahili kizuri kwa umbea, lakini kwa hoja. Kwa hiyo ukisikia Nimesema more demand more supply, ujue tu nimesema kiwango kikubwa cha usambazaji cha uhitaji kinasababisha kiwango kikubwa cha uhitaji cha usambazaji. Kiwango kikubwa cha uhitaji kinasababisha kiwango kikubwa cha usambazaji. Kwa hiyo kadiri uhitaji unavyokuwa mkubwa ni kwa kadiri usambazaji unavyokuwa mkubwa, na kama hakuna uhitaji mkubwa hakuna usambazaji mkubwa. Na balaa ni kwamba tunaweza tukawa tunatembea na mawazo ya kubana matumizi. Na ukishaona mtu anaanza kufikiri ya kwamba ninabana matumizi, ninafunga mkanda ili nipambane na maisha, wewe hutafika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Na shida tunayopata pia ni katika kubana matumizi. Nitakwambia mambo machache hapa ambayo utaelewa sawa sawa. Na mwingine anajaribu kujenga, anajaribu kufanya vitu kwa shida, akifikiri ya kwamba hawezi kufanya makubwa. Ahimidiwe Mungu. Na ninyi mlioko hapa Kipawa, kama hamwezi kuiga namna ambavyo hili kanisa lilivyojengwa kwa maono mapana, mguso mguso kweli, mzege mzege kweli, lipaa lipaa hasa. Na mimi nawapongeza hiyo kamati iliyokuwepo tangu mwanzo. Ninyi ni watu wa ajabu sana. Nilikuwa hata nataka niahirishe kufundisha hili somo, lakini nasema no, kwa watu wenye akili kama hawa, hapa ndio mahali pao, kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi mengi, haleluya. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako more demand more supply. Hata kesho kazini ukiambiwa mhubiri mchungaji alifundisha Kimaro amekuja kwenu jana, amesemaje? Amesema more demand more supply. Punga mkono wako pamoja nami, more demand more supply. Nisikilize sawa sawa. Biblia inasema hivi, yule mwanamke akaenda kwa Elisha. Elisha akamwambia, una nini nyumbani? Akamwambia, nina chupa kidogo ya mafuta. Na Elisha akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, usitake vichache, taka vingi. Lakini source ni kichupa kidogo cha mafuta. Source ni kamtaji kidogo uliko nako, lakini you can think big, even you can start small. Hiyo ndio maana yangu hapa, na kama kuna wajasiriamali ndio mahali pao sasa hapa niko nao sambamba. Punga mkono wako pamoja nami. Wangapi wanaanza kunielewa kidogo? Akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, usitake vichache. Kwanza tatizo liliingia kwa deni. Problem ni deni. Ndio maana Waswahili wanasema dawa ya moto ni moto. Yaani shida ni deni, alafu anaambiwa nenda kaazime tena. Mkopo ndio umemfikisha hapo, alafu anaambiwa rudi tena kaazime vyombo vitupu. Kwa hiyo akaenda kwa majirani, hodi, naomba pipa la debe 10. La kazi gani? Ah, nipe tu. Elisha akasema. Akija hapa, hodi, naomba lile tenki lako la lita 1200. La kazi gani? Elisha kaniambia. Akaenda tena, hodi, naomba lile pipa la lita 5000. La kazi gani? Elisha akasema. Ye mwenyewe hajui, lakini anatafuta vyombo vitupu. Kama ningekuwa mimi yule mama mpaka leo, ningekuja mpaka kuweka mkataba na Sim Tenki pamoja na Simba Tenki na Poly Tenki, wanisaidie matenki ya oda ya mwaka mzima, vyombo vitupu. Manake Biblia inasema taka vyombo vitupu, usitake vichache, taka vingi. Kwa hiyo akaenda akataka vingi. Alipotaka vingi akaleta nyumbani, akajifungia, akaenda kwa Elisha. Elisha akamwambia, umeshazima vyombo? Mapipa ya kutosha ndio. Malita ya kutosha ndio. Akamwambia okay, kama umeshahakikisha vyombo vinatosha, nenda kajifungie chumbani wewe pamoja na watoto wako. Mungu atakuja kunipa nafasi nyingine juu ya masuala yanayohusiana na watoto kujua unachokifanya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Watoto wako wajue unachokifanya. Hayo mambo ya kutolea hela kwenye brazia kama za uchawi, ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unajua tatizo la Afrika ni kuficha biashara kama uchawi. Kitu unachokifanya sio cha kuficha watoto wako. Let them know the miracle. Let them know the knowledge, maarifa ya hiyo biashara. Ndio maana nasikia marehemu amekufa, ameondoka na vitu vyake. Hajaondoka na vitu vyake, kaondoka na maarifa. Manake unaenda dukani na mtoto Ile kwenye daftari la pesa. Kwanza kuna wengine hapa mna maduka hata watoto wenu hawajui. Sitaki wajue wasije wakaharibika. Wanaharibika. They have to know. Na wengine hapa mna viwanja watoto wenu hata hawajui viwanja vilipo. Wakati wa likizo wakija hapa wapeleke kule kwenye supermarket, wapeleke huko kwenye biashara vyako unafanya, waone kuna kitu tunachosema kwenye uchumi, family business. Na fanya research kuanzia kwa dunia nzima uone kama kuna bilionea duniani ambaye ni wachache sana sana kwa taabu kubwa, ambaye mtu anaanza mwenyewe mpaka anakuwa bilionea. Lakini mabilionea wengi ukifanya research mpaka kina Mo wameingia kwenye family business. Na hili linatupunguzia pia msongamano na matatizo ya ajira. Ukimwandaa mtoto shuleni, kama una jambo ambalo angeweza akafanya kwa professional yake na umemwandaa sawa sawa, anaweza aka take over na akafanya. Kwa hiyo Elisha akamwambia, this is the family business, nenda kakae na watoto waone chupa ikimiminiwa kwenye mapipa na mapipa yakijaa, hata kama haupo hawa watoto watajua yatakuendelea kufanya katika maisha yao. Mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe hapo. Acha niweke nukta kidogo hapo. Maanake kuna watu ambao kila saa ni kunyanyasa watoto. Nyumba hii sio ya kwenu, hapa sio kwenu, shamba hili sio la kwenu, biashara zangu ni zangu peke yangu, tena msinichunguze chunguze, nikiona nakufa nauza vyote. Ukome kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu kidogo. Tatizo la ajira duniani ni kubwa na haliwezi kutatuliwa na serikali yoyote duniani. Hata Marekani na utajiri wao hawajaweza kutatua ajira ya watu wasiokuwa na ajira. Na nimetoka huko juzi, ndio wameongezeka watu wasiokuwa na ajira, watu wasiokuwa na makazi. Matatizo ni makubwa kuliko hata Tanzania pengine. Kwa hiyo ajira duniani haiwezi kutatuliwa na serikali yoyote. Ajira duniani inaweza ikatatuliwa na family business. Tunasoma darasani na watoto wa Kihindi na watoto hasa wa Kihindi na pengine wa Kiarabu, kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Baada ya hapo hauji kumuona Muhindi TRA akiomba kazi, wala muwezi kukutana kwenye interview na mtoto wa Kihindi. Maanake tangu kikiwa kidogo, anchokore nchokore anchokore nchokore jaga nchokore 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 jaga. Mimi nimekaa pale Kariakoo miaka 10 kama mchungaji wa ushirika ule pale. Na majirani zangu ni hawa. Ukienda kila duka wanachoma ubani, anchokore nchokore nchokore anchokore nchokore nchokore anchokore nchokore nchokore hivyo, na wanaelewana kwa lugha yao na wanaandaliwa kwa lugha yao. Kuna uwezekano kukawa kuna shida ya ajira ni kwenu Waswahili, kwa Wahindi, wa Tanzania, Watanzania waliozaliwa Manzese, lakini hawana shida ya ajira kwa sababu ya kujoin kwenye family business. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mwingine anasoma hapa, kuna muhindi mwingine yuko Nairobi, ana program, ana hoteli. Huyu akimaliza kuwa hotel manager, amemalizia masomo ya umeneja, how to manage the hotel, naye anaondoka anakwenda kujoin kwenye mtoto wa shangazi, shangazi ana hivyo. Uingereza, South Africa wana bondi ya namna hiyo. Hapa ngoja nikuambie sasa balaa lililopo. Akifa mtu kwa Waafrika na hasa Waswahili wa Tanzania hapa, badala ya kugenerate hiyo family business, hata kama ni nyumba ilikuwa Kariakoo, waiweke pale kama nyumba ya familia, waipangishe, waweze kuona namna gani wanaweza wakafanya family business. Hiyo kitu haipo. Nakwambia wanauza, wanagawana mpaka mwiko. Mali ya mama yangu, nipe mwiko, mwiko, mwiko. Mimi naondoka na yaani mtu anaondoka na mwiko. Kuna wengine walifiwa wakubwa tu, wakaamua nyumba ibomolewe. Mwingine ameondoka na misumari, mwingine ameondoka na fito. Nitakwenda kuangia samaki. Nitakwenda kuangia samaki. Nipeni, nipeni. Mali ya mama yangu, marehemu mama yangu, nipeni. No. Bible knows about the family business. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na tuende taratibu.
Kwenye familia kunaweza kukainuka mbegu ya kipekee. Kwa mfano, familia ambazo zina watawala, kama labda alikotoka Mwalimu Nyerere, baba yake alikuwa chief, then ukatokea mbegu ya utawala, huyo mtu ni hatari duniani. Yaani kuna mbegu zinazotokea ndani ya familia, na hizo mbegu zinazotokea ndani ya familia ni kulingana na kile kilichokuwa wakati mwingine kwenye familia. Na mara nyingine hatujawahi kufikiri namna ya kugenerate vile vitu ambavyo ni karisma, ni vipawa, ni neema na milango ya familia. Sasa kila mtu hapa Tanzania anaanza cha kwake. Sasa kama kila mtu anaanza cha kwake, you will never reach your destiny. Hawezi kufikia mwisho ule ambao unakusudiwa. Sasa kwa hili tunajaribu kufundisha vijana, kwa sababu wao hawajaathirika sana, waendelee kuweka mambo yao wazi kwa watoto wao na kuandaa watoto wao. Lakini kwa ninyi wazee, ukienda kumuuliza mzee, hebu unataka kuniua? Tuishie hapo. Hebu punga mkono wako pamoja na, lakini they have to know. Anyway, mnaweza mkaaju baadaye namna mtakavyoaju, na kesho makazini mtakwenda kutafakari, na kwenye WhatsApp group mtajiju. Lakini kile nataka kuendelea nacho hapa, nataka kusema ile chupa ya mafuta, Elisha akamwambia yule mama, uende ukajifungie wewe na watoto wako. Kwa nini hakuambia abebe watu fulani? No, wewe na watoto wako wa understand miracle, jambo ambalo linafanyika kwenye familia. Biblia inasema hivi, alipokwisha kujifungia, kazi ya watoto mama ni kumimina chupa ya mafuta kwenye pipa, kazi ya watoto ni kusukuma mapipa. Kwa hiyo kazi ya watoto wanaleta pipa linajaa, wanalitoa, wanatoa jambo la pili linajaa, wanaleta, wanajaa, wanapeleka chombo, wanajaa, wanapeleka, wanajaza, wanapeleka, wanajaza. Baada ya hapo vyombo vikaisha. Vyombo vitupu vilipokwisha na mafuta yakakoma. That is my point. More demand, more supply. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hapo ndipo nina pointi yangu asubuhi ya leo kwamba more demand, more supply. Mafuta yalikuwepo kwa sababu ya vyombo vitupu vipo, na vyombo vitupu vilipokoma na mafuta yakakoma. Swali, kwa nini havikukoma wakati mapipa matupu yakiwepo? Lakini vyombo vilipokoma vitupu, utupu ulipokwisha na mafuta yakakoma. Nataka nizungumze, na hii ndio principle iliyonisimamisha hapa kwa dakika hizi chache. Najua nitabadilisha mindset ya watu wachache hapa. Kitu cha kwanza katika maisha ya kawaida, hata Mungu wakati mwingine anatafuta kutubariki, lakini haelewi akubarikie wapi. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Ukiwa na bajeti ya kupata matembele, atahakikisha unapata matembele, hata ya Zanzibar utayapata. Kwa sababu alimwambia Musa, asubuhi mtatoka kwenda kuokota mana, na mtaokota mana kulingana na ulaji wa maisha wa nyumba yenu. Aliye na watu 20 atachookota mana na kware za watu 20. Aliye na watu wawili ataokota chakula cha mana cha watu wawili, kisizidi hapo, kwa sababu kila mmoja ataokota kwa kadiri ya ulaji wake. Sasa mahali tunakopishana na magari ya mshahara, isipokuwa usharika huu wa Kipawa. Na hii ni hili jengo, mimi sijui kwenu, lakini kwa habari ya hili jengo hili limenipa kuelewa kwamba more demand more supply. Shida ninayoiona hapa ni kujaribu kuminya majukumu kwenye maisha yako. Na ukiamini ya kwamba unapominya majukumu kuna kitu unasema, hakuna kitu unasema, badala yake unapoteza fursa. Haleluya. Zungumza juu ya vyombo vitupu, labda kidogo utanielewa. Vyombo vitupu. Vyombo vitupu katika maisha ya kawaida tulionayo ni majukumu ambayo tumejipangia yanahitaji fedha nyingi kuliko source ya income tulionayo. Huo ndio utaratibu wa madhabahu na namna ambavyo madhabahu inafanya kazi. Tungekuwa na kamati ingekuwa imeketi chini ikaangalia jengo la bilioni hizi litajengwa na washarika wa Kipawa, wakahesabu na kuangalia mishahara yao na vitu walivyonavyo, wasingefanya hii kazi. Lakini walipoanza kufanya kazi, wakaandaa chombo kitupu Linajaa. Na waambieni hivi leo, kesho kutwa kwa hizi square mita mnapaua hapa na mabati yanayoeleweka na chuma zinazoeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. More demand, more supply. No demand, no supply. Kazi ya mbingu ni kuangalia demand. Vyombo vitupu vinavyokoma na mafuta yanakoma. Utaniambia mchungaji, unataka kusema nini? Ngoja niongee na wamama wachache na wababa walioko hapa, wastaafu wenzangu, wazee wenzangu. Twende taratibu wazee, mtanielewa sawa sawa. Nataka niwaulize, ulipokuwa unasomesha watoto watano, sita, saba na wengine wa mdogo wako na wengine wa nane, the same time ukawa unatafuta kiwanja na kujenga hapa hapa Dar es Salaam. Dada yangu, ulipokuwa unasomesha ulikuwa unalipa hapa, unalipa 200,000 ada, hapa unalipa milioni, watoto wengine nje, wengine ndani, unahangaika nao na wanasoma mpaka wanamaliza university. Nataka nikuulize swali mzee, ulipomaliza kusomesha una akaunti sasa zile hela kwamba baada ya kuwa haulipi ada unazo? Una hata jero? Hana hata jero. Lakini alikuwa anapata fedha kabisa mzee Mshiu. Ulikuwa unapata hela ya kulipia watoto wanne watano na wanaenda shule na hakuna siku walirudishwa mpaka wamepata madigrii yao. Lakini baada ya kumaliza kulipa ada, wamemaliza wa mwisho graduation, una hata jero? Vyombo vitupu vilipokwisha na mafuta yamekoma. Kwa hiyo kama hauna demand kwenye maisha yako, wala usihangaike, wala usisubiri. As much as you can, tengeneza demand. Na demand ya pipa huwezi kuilinganisha na mafuta ya chupa. Yaani demand ya mafuta yaliyokuwa ndani, yani mafuta ya kiasi au source ya mafuta yaliyokuwa ndani ya huyo nyumba ya huyo mwanamke ni kichupa alichokichomoa kwenye jeneza la marehemu mume wake. Lakini demand ni vyombo vitupu, usitake vichache, taka vingi. Sasa walio wengi kila mara utasikia akiuliza, nataka kununua gari. Nauliza, hebu nisaidie, nataka kununua gari. Anakutana na mwagizaji wa gari au anazungumza na dada yake au ndugu yake yuko Ulaya, naomba, nataka kununua gari, hebu nisaidie gari ambayo haitumii mafuta mengi. Nenda kanunue ungo, ndio hautumii mafuta mengi. Nunua gari, usiulize mafuta, nunua gari. Just apply demand in your life. My God, hawataki manake mmevurugwa. Hawa bado wanasema tunatonga na bajeti. Hamna bajeti hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa nini nataka niseme hivyo? Life ikiwa expensive, kama maisha yanapanda, panda nayo. Sio unajifungia ndani unaanza kusema sasa hapa nyumbani hapaliwe, ukome. Nyumbani paliwe, maisha yakipanda tunapanda nayo. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Na mimi nataka niwaambie hivi leo, hata kama unapewa organization kuilead, when you are going to be a manager for the certain organization, usiende kuambia watu sasa nimeingia hapa, mimi ni manager, nachopambana nacho ni kubana. Ukishaona mtu anabana matumizi, hatufai. Kwa sababu gani? Nitawaambia hoja ya msingi. Kwa nini? Ukimbania mtu matumizi, unaminya brain yake na unamfanya kufikiri na kuwa na local thinking. Lakini ukipanua matumizi, huyo mtu atajua kwamba ala, kumbe wenzangu wanaenda hivi, atakuwa na akili ya ziada kutafuta kwa kiwango cha kufikia pale ambapo anapaswa kufikia. Hivi tunaelewana sawa sawa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini hatuwezi kufika mahali unaminya brain ya mtu na unamwambia hapa sasa tunaanza kubana matumizi. No, that is not true. Maendeleo hayako hivyo kwenye Biblia. Kama yanapatikana hivyo kwa mahali pengine, I don't know. Lakini kwenye Biblia si kwa mpango huo. Biblia inasema hivi. Punga mkono wako pamoja na taka vyombo, usitake vichache, taka vingi. Twende taratibu. Kuna watu walioko hapa ambao kwenye familia zao hapa Dar es Salaam ukihesabu vidole hata kama hawakukumbuki, lakini nataka nikuambie, walikuja washangazi, walikuja wa mjomba, walikuja wadogo zako, wakapitia kwako, wakasoma, wakala, Unabandika ubwabwa huko Sado, unaisha ukiwa huko jikoni, hauna habari. Watu wanapita wanapita wanapita. Kuna watu ambao ni wabeba mzigo kwenye familia, ambao Muhimbili ni yeye, anayekwenda India yeye, aliyekufa ameachiwa watoto yeye. Nataka niwaambie hawa watu wana vyombo vitupu. More demand, more supply. Ngoja nikwambie, kuna wengine kwenye familia anakaa pembeni, hajihusishi na majukumu yoyote. Kuna mjane amebaki, hana mpango naye. Kuna mtoto amebaki yatima, hana mpango naye. Huyo muangalie leo na kesho na kesho kutwa. Lakini hawale wabeba mizigo, na wengine mko hapa, na waambieni hivi leo, hawajawahi kuishiwa na hawatakaa waishiwe, na washindi wangepigia Jehova makofi ya shangwe. Piga makofi. Pigie tena makofi mengi Mungu wetu kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hawajawahi kuishiwa. Nakwambia ukisubiri kwenye familia wale, unajua kwenye familia kuna mabuldoza eh? Yaani kuna ambao wanabeba mizigo kweli kweli. Na anasema anajidai ana hela, sio anajidai ana hela. More demand, more supply in the name of Jesus. Hawajawahi kuishiwa. Ukienda hospitali ni yeye analipa deni. Ukienda shule ni yeye analipa ada. Ukienda nyumbani ni yeye amejenga nyumba ya familia. Ukija mjini ni yeye anawapokea na kuwalea. Siendi ofu anazo kila siku. Harusi anazo kila siku. Nataka nikwambie huyo mtu kuanzia Januari mpaka Disemba atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Yaani huyo mtu hawezi kuishiwa duniani hata siku moja, kwa maana yeye ni pipe ya mafuta. Yeye ni kisima ambacho akiogopi foleni ya ndoo. Ndoo zije kwenye kisima. My God, my Lord, ukitaka kutoa sadaka naomba mtatolea hapa, hebu niache nihubiri. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, mpigie Jehova makofi ya shangwe. Hebu mtikise jirani yako, mwambie wewe ni kisima. Usiogope foleni ya ndoo za maji. Kama mabuldoza yakija yatanyonya maji, yataondoka. Ndoo zitajaa, yataondoka. Masimtenke yatajaa, yataondoka. Bado wewe ni kisima. Haya ya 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 ya. Piga makofi Yesu asikie. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie more demand more supply. Watikise tena, waambie more demand more supply. More demand more supply. Kama ulikuwa unatembea unaogopa ogopa, unajiwekea wekea mpaka wa kiuchumi, huo mpaka tunaung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Hautabaki hivyo. Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. You will never be the same again. Hawezi kubakia pale pale. Kuna wengine hapa mnaulizia umetumwa kikazi Arusha kwa mfano. Unaanza kuulizia, nakuja Arusha nimetumwa na shirika, nakuja hapo kwa semina ya wiki moja. Hebu nitafutie hoteli ya bei rahisi. Ya kazi gani? Unakwenda kulala Ngulelo huko na kuna makunguni huko. Mahoteli ya Mateju huko. Unga Limited huku na kabwa na vibaka. Are you crazy? Nataka nikwambie hivi, ni swala la ukombozi wa kifikra. My God, my Lord. Tangu leo napiga marufuku kutoka kwenye madhabahu hii. Kama unataka kwenda na upako wa Elisha, uwe na vyombo vitupu. Mwambie jirani yako uwe na hakika kuna vyombo vitupu. Uwe na hakika kuna vyombo vitupu. Sasa kuja nikwambie, wewe nenda kwa watu utacheka mpaka ambapo sikume. Kuna mtu mwingine, na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Unaanza kinyumba, unaanza kwanza unamwambia fundi pitia hapa. Unajenga kijumba hakina ramani. Kesho maisha yanakuwa mazuri unaongeza. Sasa kuna watu wana nyumba wameongeza kama treni ya Kigoma. Haina hata ramani. Maana yake walianza kwa woga woga. Na mimi nakwambia this is the problem of mindset. Na nachopambana nacho hapa, mindset yako ibadilike. Sio mahali ulipo wala sio mahali ulikozaliwa. Swala ni mindset. Taongea mambo machache hapa na utanielewa sawa sawa. Huyu alipoambiwa akazime vyombo vitupu na asitake vichache, huyu mama akaenda akazima vyombo vitupu na sio vichache, akahakikisha na mapipa ya kutosha, akaanza kusogeza mpaka chombo cha mwisho kilipokwisha. Akamuuliza mwanae, leta kingine. Anasema mama, vyombo vitupu vimeisha. Na hapo mafuta yakakoma. Sasa Mungu anataka kukubariki, atakubariki katika mambo yako ya kubanabana matumizi Kiasi hicho yataanzia wapi? Usiwe, yani ufanye kitu kinachoeleweka. Ngoja nikupe ushuhuda. Mimi kuna siku moja nilimwambia jamaa mmoja miaka huko nyuma, na miaka ya 2090 nafikiri. Na huyo mtu akabarikiwa. Mungu akamfungua sana 2005 nafikiri, kitu kama hicho. Mungu akamfungua sana yule ndugu. Akaja nyumbani kwangu ananiletea, akanipigia simu, bwana nataka kuondoka, nimekuja mara moja, alikuwa anakaa Marekani. Nimekuja mara moja kutoka Marekani, Mungu amenifungulia mipango mikubwa, nina supply vitu, jeshi la Umoja wa Mataifa, ninafanya kazi Umoja wa Mataifa. Yaani Mungu amenifungulia milango mingi. Nina shukrani yangu. Nikamwambia karibu. Mchungaji tena na shukrani. Kwa hiyo nikamkaribisha, nikamsubiri kwa hamu kweli. Na mama mchungaji tunasubiri. Kimwambia usimwahidi mchungaji unakuja na sadaka, nyumba itafagiliwa kuliko. Kwa hiyo akaja. Akafika, kuna vitu kwenye buti, akaenda akashusha kiroba cha mchele kama kilo 10, mafuta, alizeti, akashusha kwenye gari, akatupa sukari kama kilo 5 hivi, alikuwa amenunua na nyama. Tukashukuru kweli, tukamwombea, tukambariki. Wakati anatoka nje, nilikuwa na kijumba changu cha kawaida tulijenga nikiwa mshikaji kama yule dogo pale kabla sijaoa. Sasa hicho kijumba hicho hapa kina hata ramani, hicho cha uchovu hicho. Yaani hicho ambacho fikra hazijakombolewa. Unajua unaweza kufanya vitu, una uwezo ndani yako, lakini swala ni mindset. Kwa nilikuwa na kijumba changu nikamwambia, no, kila siku nilikuwa nikitoka nje napiga mruzi na kiangalia, nafikiri maisha yangu yameishia hapo. Lakini kumbe zaidi ya hapo inawezekana. Anyway, kwa hiyo alipomaliza tunamsindikiza anatoka nje, akaniambia, huyu jamaa jirani yako, kuna nyumba nyingine ya ghorofa ilikuwa inajengwa jirani. Kuna nyumba yako, kuna jamaa yako anajenga hapa, nyumba nimeipenda vibaya mno. Hebu unaweza kunipeleka? Nilikuwa na torch. Kana nikampeleka nikamuonyesha master bedroom, sebule ya kwanza, sebule ya pili, vyumba vya juu, vyumba vya chini. Nikampa maelekezo yote. Akamaliza akaniambia, huyu jamaa ana uwezo mkubwa wa kufikiri. Unaweza kunisaidia nipate ramani yake? Anakaa wapi? Nikamwambia nyumba yangu. Akaniambia, nikamwambia nyumba yangu, my dream house. Hiyo ni nyumba yangu. Akaniambia my God, my love. Mchungaji, na tulipokuletea sukari ukaomba namna hiyo ulikuwa unamaanisha nini? Nikamwambia naomba kwa sababu ni sadaka. Anambia, akamwita mke wake, hebu niletee kitabu cha checkbook. Akaandika check, nikaona ameandika 2 0 0 0 milioni 20. Akaniambia mimi naweka madirisha, kama itabaki weke na aluminium. Nilikuwa nimefika wakati wa madirisha kama green. Sasa ngoja nikuulize, kama sikuwa na demand chombo kitupu, si ningebaki hapa na Jamani tukubaliane hapo, tukubaliane hapa. Jamani tukubaliane, wanaosema ndio waseme ndio na wanaosema sio waseme sio. Kama sikuwa na chombo kitupu, mjumba ulioko kama huu wa kwenu hapa, hata Dr. Macha alipokuja hapa leo, kama mngekuwa hamna chombo kitupu, milioni 3 mngezipata nyinyi? Mwambie jirani yako, more demand more supply. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni wakubaki na mafuta ya alizeti ya Singida jamani, hivi kweli kabisa. Na Mungu anataka kukubariki, lakini akubarikie wapi? Una kitu gani ambacho ni kitupu Mungu ajaze hicho kitu kitupu? There is no any plan. Na nataka nikwambie usiwe na plani ambayo inakuwa ni iko inayolingana na mshahara wako. Hapana. Hakuna uwiano kati ya nusu ya chupa ya mafuta na mapipa. Hakuna uwiano. Hakuna uwiano wa mshahara wako na mambo ambayo unataka kufanya makubwa kwenye maisha yako. Yule bwana akaniandikia cheki ya milioni 20, nikamuombea tena, nikambariki akaondoka. Wakati anaenda nikasema ehe, more demand, more supply. Kama sikuwa na demand, ningebaki na mafuta ya alizeti. Na kuna wengine hapa wamebaki na mafuta ya alizeti. Kuanzia leo unapotoka kwenye huo mlango, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. You will never be the same again. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah.
Amina.
Biblia inasema yule mama Alikuja kwenye madhabahu ile ile ambayo yule mwanaume alifia. Alitumia muda mfupi kubadilisha maisha kupitia kwenye madhabahu ambayo mume wake alikaa hapo miaka mingi na kafa. Kwa nini? Swala sio kubadilisha mahali ulipo. Swala ni mindset yako kwanza ibadilike. Mahali ambako upo hapawezi kuwa na shida kama wewe. Shida ni wewe kuliko mahali ulipo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Watu wanasema mimi labda nikija kuhama hapa Tanzania, uende wapi? Mimi labda nikija kuhama kwenye hii kazi niende wapi? Lakini hapa nataka nifundishe kitu ambacho nataka nikuambie hivi. Pale pale ambako huyo mwanaume alikufa mpaka na jeneza lake likawekwa, ni hapo hapo huyo mwanamke alienda kwa siku moja na akafanya changes. Na mimi natangaza waziwazi kwenye madhabahu hii, kuanzia leo na siku zijazo kwenye maisha yako, wewe ni mtu ni wewe sio mtu wa kuogopa matatizo. Wewe ni mtu wa kuangalia tatizo liko wapi ili upate kulitatua kwa jina la Yesu. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie I am a solution, I am a solution, I am a solution. Sio problem solver peke yake. You are the solution. Ah? My God, my Lord. Hebu niwaone watu ambao ni solutions hapa, watu walio na majibu. Ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema kwenye majibu ya familia, majibu yako kwenye mikono yako, kwenye mikono yako ipo majibu ya ndoa, yapo majibu kama hayakujibiwa na marehemu, wewe uko hapa kuyajibu. Wako hapo watu wanasema niko hapa kujibu, niko hapa kujibu. Watikise watu wawili watatu, waambie niko hapa kujibu. Marehemu amekufa hawakujibu, marehemu baba yako hakujibu, marehemu mama yako hakujibu, wewe utajibu. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema mimi ni majibu? Pigia Yehova makofi ya shangwe. Haleluya! Wewe ni solution. Na kama ni solution, angalia maproblem yalipo. Wewe ni mtu wa kutatua maproblem. Kwa hiyo wewe hautabebana na hilo jaribu litakalokuwa. No, you are the solution. You are the solution. Na kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yako. Punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema kwenye madhabahu ile ile ambako mume wake alikuwa amekata tamaa. Na mimi nataka niseme hata kabla sijahubiri kwa dakika hizi chache, wanaume msije mkawadharau wanawake, wanaweza. Na kuna wengine wanasema mwanamke anaweza akiwezeshwa. Mwanamke anaweza bila kuwezeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna wanawake walioko hapa wangepiga vigelegele, wangepiga makofi yanayoeleweka. Haleluya! Wako wapi akina mama hapa wanaosema ninaweza juu ya watoto wangu, ninaweza juu ya nyumba yangu, ninaweza? Wako wapi wangesimama na kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe? Piga makofi, Yesu asikie. Piga tena, haleluya! Hata kama kuna mtu alikwambia wewe ni mzigo, mwambie tangu leo nimetoka kwenye ibada, mimi ni solution kwa jina la Yesu. Wako wapi wanawake wanaosema I am a solution? Hallelujah. Wako wapi wanawake ambao ni solutions hapa? Wako wapi ambao ni solution wanaosema matatizo yaliyopo kwenye familia nisubiri ibada hii ishe? Yani nikwambia tu nisubiri ibada hii ishe. Nimetoka kwa Elisha, I will never be the same again in the name of Jesus. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Ninawatangazia wote waliokuja kwenye ibada hii na kila maproblemu uliokuja nayo, kila aina ya problem. My God, my Lord, Mungu awabariki. Nitaomba mtoe sadaka pale kwenye chombo mkiwa mnapenda kutoa sadaka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Pana chombo pale, toeni pale sadaka yenu. Nataka niseme kama uliingia hapa na problem yoyote ambayo akili yako haina matunda, kwanza msongo wa mawazo wa kukua tumeufunga. Hakuna kufa hapa kwa pressure. Hafi mtu hapa kwa pressure kwa jina la Yesu. Kitu cha kwanza, hata kama ilikuwa imeshakuletea pressure, imeshakuletea kisukari, nasema pokea uzima na uponyaji kwa jina la Yesu. Nasema tena pokea kwa jina la Yesu. Alafu washindi wapige makofi ya shangwe. Nasema wewe ni solution. Wako wapi wanaosema I am a solution? I am a solution. I am a solution.
Ninakutangazia waziwazi, njia ile ile uliyopita unalia, ni njia hiyo hiyo utapita unacheka. Njia hiyo hiyo uliyopita na aibu, njia hiyo hiyo utapita na furaha. Njia hiyo hiyo uliyopita na huzuni, njia hiyo hiyo utapita na kushangilia. Maana Biblia inasema vinapandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kuharibika, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Wako wapi watu wanaosema ni njia hiyo hiyo? Piga makofi Yesu asikie. Piga tena, haleluya. Nakwambia njia hiyo hiyo uliyopita nayo kuja kanisa ni njia ile ile yule mama alipita. Oh, watoto wangu wanauzwa kesho, mnada umeshapigwa, oh, sijui Auction Mart wameshaweka matangazo. Anapita akijua watoto wake wameondoka. Njia alipita masaa machache katika njia hiyo hiyo akilia. Masaa machache baada ya mindset yake kubadilishwa, alipita akiwa supplier wa expensive oil. My God, my, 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 my. Bwana Mungu alibadilisha uchumi wa huyo mwanamke kutoka kwenye mdaiwa sugu mpaka kuwa supplier maarufu. Na mimi ninatangaza divine changes in the name of Jesus. Ninawatangazia wote walioko hapa, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie pokea mabadiliko makubwa ya kiuchumi, pokea mabadiliko makubwa ya kifikra, pokea mabadiliko makubwa, mabibi na mabwana. Kile ninachosema hivi leo na itokee economic changes, financial changes. My, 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 my. Kama kuna washindi hapa wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Haleluya, haleluya. Hayayayayayayayaya. Pawepo na mabadiliko. Nisaidie kuwapigia watu wanne watano, watolee unabii, waambie pawepo na mabadiliko, pawepo na mabadiliko kwenye familia yako, pawepo na mabadiliko kwenye ujana wako, pawepo na mabadiliko kwenye mipango yako, yawepo mabadiliko. Natangaza mabadiliko, natangaza divine changes, natangaza divine changes, divine changes, divine changes, divine changes. Siko wapi watu wanaosema divine changes? Ah, piga Yesu asikie. Divine changes, divine changes, divine changes, divine changes, divine changes. Piga Yesu asikie. Hallelujah. You will never be the same again. Wako watu washindi hapa ambao wanasema siwezi kuja kama nilivyokuja. Umekuja kwenye ibada hii unalia, acha uende unacheka kwa jina la Yesu. Acha Jehova aweke tabasamu tena. Acha Jehova aweke tabasamu tena. Wanaopokea piga makofi, Yesu asikie. Haleluya. Hayayayayaya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tabasamu tena, waambie tabasamu tena, waambie tabasamu tena, waambie tabasamu tena, mama tabasamu tena, tabasamu tena. Ninatangaza tabasamu la Elisha, na liwe tabasamu la Elisha. Unaondoka hapa tabasamu la piga Yesu asikie. Haleluya. Ukituona tunahubiri tuna tabasamu la Elisha. Ukituona tunaimba tuna tabasamu la Elisha. Ukituona tunarukaruka tuna tabasamu la Elisha. Hautakufa. Wako hapo watu wanaosema sitakufa bali nitaishi nami nitauona wema wa Bwana na kusimulia matendo yake makuu. Piga Yesu asikie. Yule mdeni akaja, anafika pale madalali wamekuja kuuza nyumba watoto sasa, na wanaokuja kununua watoto. Walipofika akaambia sio watoto wanauzwa, nyie mtakuwa wateja wa mafuta. Na mimi ninasema mji uliokuwa umetarajia aibu yako utaona heshima. Haleluya. Nasema kipawa iliyokuwa inasubiri aibu yako itaona heshima yako, itaona heshima yako. Dar es Salaam iliyokuwa inasubiri aibu yako itaona. Wako Wa mafuta. Wale wale waliokuja ndio walikuwa marketing nini wanaitwa? Marketing officers na sales officers waliondoka. Jamani, mafuta ya thamani yanapatikana kwa yule mwanamke. Yupi yule alikuwa na madeni? We subutu kumuita mdaiwa, amebadilishwa jina. Your address will change completely in the name of Jesus Christ of Nazareth. Baada ya kuitwa mdaiwa sugu, sasa anaitwa supplier wa mafuta ya thamani. Na mimi ninawaambia, mlikuja hapa na anwani mbaya, pokea anwani ya kimadhabahu kwa jina la Yesu. Pokea anwani mpya kwa jina la Yesu. Ngoja nisimame hapa kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, ninawatangazia ninyi wote mlioko hapa, anwani yako ni mpya tangu leo kwa jina la Yesu. Anwani ya watoto wako ni mpya. Pokea anwani mpya kwa jina la Yesu. Pokea anwani mpya kwa jina la Yesu. Pokea tena. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Once ulivyoamua leo kuja kwenye madhabahu hii, haukuja kwenye madhabahu hii kuabudu kama siku ya kawaida. Manake huyo mama aliingia kwenye hiyo madhabahu siku za kawaida mpaka mume wake akifa bado anakuja kanisani. Lakini katika siku kuna siku ya Bwana. Na leo ni siku ya Bwana kwenye maisha yako. Na leo ni siku aliyoiandaa Bwana. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nami nitaishangilia na kuifurahia. Wanaoishangilia hiyo siku na kuifurahia wangepiga makelele na makofi ya shangwe na Yesu. Haleluya! Ni siku ya ajabu sana iliyokuwa kwa huyo mwanamke alipoamua kuiendea madhabahu na akaishia kivingine. Acha mimi niseme maneno machache, na wakati huu ninapomaliza huduma hii ya neno mchana huu wa leo, nataka nikwambie wewe ambaye umekuja hapa na umekuja ukiwa una tatizo ambalo ni kubwa kuliko unavyodhania. Nataka nikwambie huyu mama aliporudi kwa Elisha alimwambia mambo mawili. Oda, nenda kauze mafuta. Kwa maana nyingine alimpa kibali cha biashara. Na mimi nasimama hapa, kama kuna watu ulikuwa unatembea hauna kibali cha biashara, nasema nenda kauze na kununua kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha biashara. Wanaopokea wapige makofi ya shangwe. That was the order. That is the order. Wachome ubani wa Kihindi hawatakuzuia kwenye biashara. Waende Kigoma mwisho wa reli hawatakuzuia kwenye biashara. Watwae kafara hawatakuzuia kwenye biashara. Nenda kauze, nenda kauze, nenda kauze. Nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie nenda kauze. Kama unafanya biashara kuanzia kesho Jumatatu, nenda kauze, nenda kauze, nenda kauze, nenda kauze, nenda kauze. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Pili, nenda kalipe deni yako. Na hapa ninasimama kwenye madhabahu. Chochote kilichokuwa kinakuzuia, hata kama ulikopeshwa na mtu aliye na majini ya chuma ulete, ukijaribu kuinuka hauinuki. Sasa ninasimama kwenye madhabahu hii, Mungu akakufungulia milango ya kiuchumi. Nenda kalipe deni yako kwa jina la Yesu. Nenda kalipe deni yako. Nenda kalipe deni. Wako wapi wanaopokea? Pokea kwa damu ya Yesu. Nenda kalipe deni. Mwisho Elisha akatoa oda. Sasa yatakayobaki nenda tumia na familia yako. Na mimi nakutakia a very nice family. Very lovely family. Very lovely family. Wako wapi watu wanaosema napokea? Pokea amani ya familia, pokea uchumi wa familia, pokea baraka ya familia, pokea neema ya familia, pokea ushindi wa familia, pokea afya ya familia, pokea uzima wa familia. Piga makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, haya ambayo nimesema hapa, nenda kafanya application, utaona impact katika maisha yako.
Usije ukafungwa na mambo manyonge. Mimi nilipopata ufunuo nikasoma Biblia nikairudia vyombo vitupu, nikasema okay. Nikakusanya watoto 80 wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, wataenda shule. Nilikosaga kusoma mimi kwa sababu ya matatizo. Sema wao watasoma. Kawapeleka shule. Navyohubiri hapa 65 wamemaliza degree ya kwanza, 7 wamemaliza masters degree, mmoja ni pilot anarusha ndege hapo kwenye hicho kiwanja, mwingine ni mchungaji kule Moshi, mwingine ni padri wa kanisa la Katoliki yuko Columbia huko Marekani. Hebu mkono wako pamoja nami hapa. Wamesoma. Tulikuwa tuna nyumbani wakati wa likizo tunaweka sado 3 kwenye sufuria, ndio tunakula ubwabwa wa jioni au wa mchana. Hatujawahi kupungukiwa, hatujawahi kupungukiwa. Na baadaye dunia ikaniona, sio hata walinionea wapi mchungaji Mbowe, wakaniaward PhD ya humanitarian. More demand, more supply. Kwa nini? Unaonaje kama ningebaki tu na kisufuria cha kilo 2, PhD ningezisomaga kwenye magazeti. Simama kwa miguu yako uone. More demand, more supply. Naomba na watu wachache hapa. Leo tuna sakramenti ya meza ya Bwana na tutashiriki, lakini tunashiriki kwa ushindi mkubwa. Nataka niombe na watu wachache walioko hapa ambao wamekuja kwenye ibada hii hawana majibu. Yaani umefikiri, umewaza na hauwazui, na umesema tu ngoja niende kanisani. Njoo hapa mbele, nataka kuomba. Unapita kwenye pito ambalo akili yako imefika. Njoo hapa. Wengine mbaki kule, wachache tu wanaosema kwa kweli nimelemewa. Njoo hapa, nataka kuomba kwa ajili yako. Na kuna wengine ambao wana madeni, wana madeni makubwa kabisa ambayo wamefika mahali hayalipiki tena. Nataka kuomba kwa ajili yako. Unaweza ukaja hapa au ukabaki pale, namna unavyosikia kushuhudiwa ndani. Lakini naomba na watu wengine ambao mioyo yao, yani wamefika, wana biashara, wana stock, wanakwenda kuchukua biashara, wengine wanaenda mara 5, wao hata ule mzigo mmoja haujaisha, nenda kauze. Una crisis ya kuuza, njoo hapa au unabaki pale, namna unavyoshuhudiwa. I'm going to pray for you. Nataka kuomba kwa ajili yako na wachungaji walioko hapa, tutaomba kwa pamoja kwa ajili yako, na tunamwamini Mungu atafanya kitu katika maisha yako. You are the solution. Inua mikono yako juu wote kabisa mpaka kule nyuma, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante maana umesema nami. Wewe ni Mungu unayeokoa, ni Mungu unayesamehe kila aibu iliyokuwa imetangazwa juu yako. Umesema waziwazi itakuwa heshima ya kutangazwa waziwazi. Hiyo aibu ya kuzimu iliyoandaliwa ninaikataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza leo, badala ya aibu na iwe heshima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokuwa kimeandaliwa na kuzimu au makosa ya kibinadamu au mikono ya watu, mateso ya kila namna yaliyokuwa kwenye maisha yangu, majaribu na mapito yaliyoandaliwa na kuzimu na mikono ya wanadamu, ninasimama kwenye madhabahu hii kama yule mwanamke alipotoka kwenye madhabahu akawa yeye sio tatizo, bali yeye ni solution, yeye ni majibu. Nami nasimama na upako wa madhabahu na upako wa Elisha. Tangu leo ninatangaza waziwazi, mateso yamekoma, mateso yamekoma kwangu na watoto wangu na familia yangu na watu wa nyumbani kwangu, kwa damu ya Yesu. Kila roho nzito na kamba za mauti zilizofunga mikono yangu, zilizofunga fikra zangu, zilizofunga biashara yangu, leo ninasimama kwenye madhabahu hii na kata kamba za mauti kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti na kata hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu Ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba juu ya lile pito unalopita, ama ni madeni au ni jaribu lilokuwa limekushinda. Hebu tamka kwa maneno machache wakati wachungaji tukiwa tunaomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami niliye mchungaji na watumishi wako hapa tumepatana katika neno moja, ile mizigo mizito ambayo watoto wako walikuja kwenye ibada hii, yale mambo yaliyokuwa yamestaki, e Bwana, vile vita vya kifedha, vya kibiashara, vya kiuchumi ambavyo walikuwa wanapitia kila mahali ambako walikuwa wanatembea, kwenye mateso, kwenye maisha ambayo yamekatisha tamaa maisha yao. Baba, ninainua mikono yetu ya kichungaji juu yao, tunawafunika na damu ya Yesu, tunavunja vifungo na nira, roho za mateso na laana na misiba ya kila namna. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya, kila maumivu, mapepo ya kila namna, maroho ya mauti, nguvu za giza, mipango ya wanadamu, vikao vya kibinadamu, aibu ya wazi iliyokuwa imeshatengenezwa, tunaibatilisha hiyo aibu kwa damu ya Yesu. Tunaitangaza kuwa heshima, tunaitangaza kuwa fahari kwa damu ya Yesu. Kila aina ya mateso, kila aina ya kifungo ambacho kilikuwa kimewafunga watu hawa, mapepo ya kila namna, roho za mizimu, roho za laana, maagano ya kipepo, tunayavunja hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, naziombea nyumba zote, naziombea familia, naombea ofisi zao, naombea biashara ambazo zimeharibiwa. Baba, ninanyunyiza damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Tunabatilisha hila za wanadamu, tunavunja maroho ya laana. Umesema kwa neno lako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyosha mkono kwenye upotevu. Baba, ninaombea hiyo biashara, naiombea hiyo ofisi iliyofungwa, tunaenda kuifungua. Nenda kauze kwa jina la Yesu, nenda kauze kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya funguo, mwenye funguo za mauti na kuzimu, yeye afunguae wala hapana afungae, yeye afungae wala hapana afunguae. Kwa mamlaka ya madhabahu na ifungua hiyo biashara iliyokuwa imefungwa, tunaifungua kwa ufunguo wa Yesu Kristo, mwenye funguo za mauti na kuzimu. Kwa mamlaka ya kanisa lenye funguo, tunafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Familia yako ifunguliwe, uzao wako ufunguliwe, maisha yako yafunguliwe, mipango yako yafunguliwe, njia zako zifunguliwe. Tangu sasa ufunguliwe, leo ufunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako, saidie wakalipe madeni, fungua milango ya fedha na milango ya baraka, madeni walio nayo yakalipike tangu leo kwa jina la Yesu. Bariki nyumba zao, wapandishe kiuchumi, wapandishe kimawazo, wapandishe kifikra, wapandishe kielimu, wapandishe Bwana watoto wako viwango vingine. Tunapoisogelea madhabahu yako, tunapopokea damu na mwili, acha tupate maarifa, acha kiwe kibali katika maisha yetu. Sante Mungu wetu, maana umetutendea. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. My God, my Lord. Enenda kwa amani ya Kristo, na tazama tunatangaza a very divine changes katika maisha yako. Nenda kwa amani ya Bwana, nenda kwa amani ya Kristo. Rudi pale ulipokuwa umeketi, naomba urudi pale ulipokuwa umekaa. Na wakati huu unapojiandaa kwa ajili ya sakramenti ya meza ya Bwana, njoo kwenye madhabahu na roho ya ushindi, na piga magoti na kupokea chakula cha Bwana ukitangaza divine changes katika maisha yako sasa na hata milele. Amen.